Unaposikia vipenga na kelele za magari ya maaskari inaashiria kwamba kuna tatizo linalotokea mahali fulani. Lakini la hasha, kwa ili ni maandamano yaliyozidi kutawala miji tofauti tofauti na hasa mji uliokuwepo unahusiana na kifo cha Marekani mweusi. Ili tatizo limekuwa kubwa na maandamano yamesababisha mabadiliko na uharibifu mkubwa wa Marekani. Ina maana haya maandamano yanatishia uchumi wa Marekani kushuka na pia uchumi wa Marekani kuharibika. Ikiwa siku chache tu Marekani baada ya kufungua na kulegeza masharti tofauti kuhusiana na janga kubwa la ugonjwa wa corona, lakini muda si mrefu kilitokea kifo cha Marekani mweusi ambaye alisababisha kukatokea na machafuko kila kukicha, hasira za watu weusi pamoja na weupe ambao hawakupendezwa na ili tatizo wameonesha mchafuko mkubwa wa baadhi ya maeneo na kuharibu mali mbalimbali zinazopatikana katika hiyo miji wanayofanya maandamano. Ukiangalia kwa sasa, Rais Donald Trump anawalaumu magavana wanaopatikana katika hayo maeneo ambayo yanasababishwa kuwa na vurugu kubwa, na pia anajaribu kutoa tamko na kupeleka wanajeshi ili kutoa hiyo ghasia. Hiyo ghasia imeanza takribani karibia ni wiki sasa na inaendelea kuwepo na haijulikani ni lini hawa watu wataamua kutulia.
Katika baadhi ya maeneo wameweka kile kinaitwa curfew, kwa maana kwamba wameweka muda kwamba huruhusiwi kutoka ama kuwa nje katika sehemu fulani katika muda fulani, na hii inajumuisha jiji la Washington DC. Kwa hiyo jiji la Washington DC ni sasa limekuwa katika curfew, huruhusiwi kuwa nje, nafikiri ni baada ya saa 12 kama sikosei. Tuko ndani kama ambavyo ungeweza kutegemea, na kwa sababu hakuna haja ya kutoka nje kwa kweli. Sijaona haja ya mimi mwenyewe kutoka nje. Kwa hiyo niseme tu ndivyo hali ilivyo, na kama unavyojua walikuwa wamedeploy wanajeshi wote 1700 kutoka katika National Guard, ambao ni labda tuseme kama JKT hivi, ambao wako pale na zaidi wako pale kwa ajili ya kutuliza hizo ghasia. Na kwa ufupi niseme kwa maeneo ya DC hivi sasa kidogo kuna namna fulani ya utulivu, kwa sababu kuwa nje pia ni pamoja na kuhatarisha uwepo wako, kwa sababu tayari umeshatangaziwa kutoka.
Serikali inatoa tamko gani kuhusiana na hali ilivyo hivi sasa?
Tamko la serikali unaweza kuchukua, tuanze na tamko la rais. Tamko la rais ni kwamba kama watu wataendelea kufanya hivi atazidi kuwa tough. Amesema anataka kumaliza hii shughuli na atamaliza mapema. Tamko lake kwa magavana alikuwa anasema kwamba nyinyi magavana mmekuwa wadhaifu sana, huu ni muda wa nyinyi kutoka kuwakamata watu wote, kwa shtaki na pengine wafunge kila mmoja miaka 5 hadi 10. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wa rais, lakini watu hawadhani kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, hasa ikizingatia kwamba hii inaweza ikasababisha vurugu zaidi, inaweza ikasababisha kuongezeka kwa machafuko badala ya kupungua, hasa kama utaamua kutengeneza aina fulani ya vita. Ukumbuke hii utakuwa unapigana vita na watu wa nchi yako. Hii ni tofauti na kwenda kupigana vita ya Iraq. Hapana, hapa ni kutaka askari wa DC aweze kuwatandika risasi ndugu zake wa DC, ambayo inaweza ikawa ngumu pia. Lakini pia wale watakaojeruhiwa pia watatibiwa na serikali hiyo hiyo, na nguvu kazi itakayopotea ni nguvu kazi ya hiyo hiyo serikali. Kwa hiyo inaonekana mzunguko wake ni uko complicated kuliko watu ambavyo wanadhania.
Wachambuzi wa mambo wanazungumziaje tukio hilo wakati nchi ikielekea kwenye uchaguzi?
Ya wachambuzi, ukiliangalia kiuchambuzi ni kwanza ni swala ambalo kidogo linajirudia, haijapata kutokea hivi tangu miaka ya 60, enzi za Martin Luther King, na pengine ilikuja kuja kipindi fulani ambacho kipindi cha Nixon. Unapomwona Rais Donald Trump hivi sasa anataka kujitambulisha kama rais wa sheria na kufuata sheria na taratibu, anajiita ni President of Law and Order. Lakini kauli zake zimekuwa zikileta utata na kuweza kuzua hisia zaidi. Anajaribu kugusa wale ambao wanaitwa base yake, ambao aina fulani ya ubaguzi, ambao wanaamini kabisa kwamba ukiangalia kauli zake tangu ameanza kutuma tweets zake hajaonekana kuwafikiria zaidi ama kukubaliana na ama kutambua kwa nini watu wanaweza wakawa wamekasirika, kwa maana ya kwamba watu hawaonekani kuunga mkono kinachoendelea, lakini wanasema kwamba okay, tunaweza tukaelewa kwa nini hawa watu wamekasirika, hebu tuongee nao kwa namna nzuri ili waweze kuelewa pia kwa nini njia wanayotumia sio sahihi ama kwa nini kuna njia sahihi ya kuweza kupata suluhisho. Yeye hilo kwake halipo, yeye bado amebaki pale pale kwamba hawa ni wahalifu, ni thugs na wanatakiwa waadhibiwe, wakamatwe, waadhibiwe na mambo kama hayo, vitu ambavyo havisaidii kabisa katika hali ya sasa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wachambuzi wanaona kwamba sasa hivi rais ametetereka kiasi, hajaonekana kwa siku mbili, kitu ambacho huwa si kawaida sana. Amekuwa kimya kwa siku mbili, na aliporudi amerudi na vengeance, amerudi kama rais ambaye amechukia, yuko tayari kuadhibu watu na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mwaka wa uchaguzi, watu bado hatujajua fika tunakoelekea. Tuipe siku kadhaa ndio tutaweza kujua kwamba hii itaweza kufikia wapi na hizi movement zinaweza kuhamia wapi, wanaweza wakazihamishia watu kwenye karatasi za kura. Lakini inakuwa sana, movement inazidi kuwa kubwa na watu wameweza kuangalia kwamba pengine inaweza ikamteteresha rais. Ukumbuke ni rais ambaye alikuwa katika kipindi hiki anategemea kwamba angekuwa katika hali nzuri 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 kuelekea kuchaguliwa tena. Uchumi ulikuwa uko vizuri sana, nchi ilikuwa inaonekana kwamba iko stable katika mambo mengi. Ghafla bin vu uchumi umeporomoka, ghafla bin vu imekuja magonjwa, ghafla bin vu imekuja ihad. Na wakati wa vita, rais mara zote, hata wakati wa kupigana, huwa wanasema kwamba tunatafuta president of war, rais ambaye anaweza akasimama wakati wa vita, na si vita vya kiuchumi, si vita vya kimaradhi, wala vita vya ndani katika kudai haki ambavyo ameonekana ameweza kuvidhibiti vizuri. Kwa hiyo hii inaweza ikaja ikamgharimu kama wapinzani wake wanaweza wakaichukulia vizuri na kuweza kueleza watu kwamba kwa nini hafai kuwa rais katika nyakati kama hizi.
Na ni kwa nini labda matukio haya yanajirudia mara kwa mara?
Matukio yanajirudia kwa sababu ya tunapoangalia, niseme kwa ufupi ni kwamba inapokuta hivi watu weusi kiundani, watu wanasema kwamba watu weusi hawakuwa sehemu ya wakati katiba inabuniwa, wakati taratibu zinabuniwa, hazikuwa zikiwafikiria watu weusi. Watu weusi hawakuwa sehemu ya fikra za nini kifanyike ili kuweza kupata taratibu hizi. Kwa hiyo wanasema kwamba they were designed with not with black people in the mind. Wakati wakiunda hizi katiba, wakiunda hizi taratibu, hawakuwa wakiziunda wakiwafikiria watu weusi kama sehemu ya jamii ambayo ni sawa katika nchi. Kumbuke katiba ya Marekani ni nzee sana. Katiba ya Marekani imeundwa mwaka 1789. Marekebisho ya kwanza ambayo ilikuwa imefanyika marekebisho mara 27, 10 kati yayo yalifanyika miaka nafikiri miwili hivi tangu kuanzishwa. Katika ile miaka minne ya mwanzo, nafikiri 1789 hivi ikafanyika, 1791 yakaja mabadiliko ya katiba, yalihusisha mabadiliko ya vipengele 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tangu kipindi kile mpaka mwaka 1992 imefanyika mabadiliko mengine 17 tu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyike pengine, na hii ndio inaweza kuwa pia suluhisho kwamba Waafrika wajichanganye, ama watu wenye asili nyeusi wawe sehemu ya kuwa katika meza, waweze kuwa sehemu ya kufanya mabadiliko ambayo yataweza kuwafaa, kwa sababu hakuna mtu anayefahamu kuliko wao wenyewe, hakuna mtu anayefahamu hisia zao kuliko wao wenyewe, hakuna anayefahamu mateso yao kuliko wao wenyewe. Lazima wawe sehemu ya maamuzi ya kufanya mabadiliko, na hilo
Truth Online TV, kama hujasubscribe bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni ili kupata taarifa zetu. Asante.